Bana, leo ni tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2025. Maandalizi ya msimu wa 2025-26 yameshakwisha kuanza, lakini kumbuke pia Tanzania tuna host michuano ya Chani inayoendelea kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kunako anga la kimichezo kunako mengi ambayo yanaendelea kujili, na kutokana na kile ambacho kilitokea tarehe 12 ya mwezi wa 8 na kutolewa ufafanuzi ama taarifa kwa umma tarehe 14 mwezi wa 8 dhidi ya Young Africans kwa kuichangia chama cha siasa kwa maana Chama cha Mapinduzi CCM ile milioni 100. Ile taarifa sasa imetolewa ufafanuzi kuwa haikuwa Young Africans. Nipo na Mikoi KISUGU kwa sababu yeye ni mdau wa michezo na kwenye ile taarifa kuna wadau wa michezo. Nimemletea hili swala. Hali yako iko vipi Mikoi?
Hali yangu iko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Siku ya Ijumaa leo. Kimsingi lazima tuseme Ijumaa karimu, lakini kubwa mara nyingi lazima tuambizane sisi wenye imani ya Kiislamu, siku kama leo Ijumaa tumeshaambiwa amri, pindi ndapo tunaposikia azana basi kufunga biashara zetu na kwenda kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo ni Ijumaa karimu, niendelee kuwatakia siku njema na afya njema.
Yamejili mengi kaka. Kule Misri Ismailia tunamwona Bajaber anapostiwa sana na maneno yanazungumzwa kuwa ni mtu kwelikweli, lakini ukiachilia hivyo tukienda paka pale Jangwani, kauli aliyotoa rais wa klabu ya Young Africans na taarifa iliyotolewa kupitia mtendaji wa Young Africans Andre Tine ni kwamba wanakinzana na kauli ya rais kuwa alitereza, ulimi hauna mfupa, au wametambua kuwa walilolifanya ni kosa na linaweza likawaadhibu pindi litakapoifikia mamlaka husika.
Ya kwanza kuna namna mbili ya kuzungumza katika hilo jambo, kwamba ukija kiuasilia kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye nchi, kwa maana kwamba kuna mambo ya siasa, si ndio, kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wao Mizari wameamua kuchangia chama cha siasa, mimi mara nyingi niwapongeze hilo. Lakini la pili niliwahi kusema kwamba huwezi kuitenganisha kati ya Dar es Salaam Young Africans na Chama cha Mapinduzi.
Huwezi.
Huwezi kutenganisha.
Kwa nini Mikoi KISUGU?
Na kwa nini nasema huwezi kutenganisha? Vijana wa watu wengi hawaendani na historia. Historia fupi tu niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza. Kuanzia miaka ya 80 mpaka 95, Yanga walikuwa wakifunga goli, ushangiliaji wao ulikuwa unaitwa CCM. CCM. Wao kuanzia miaka ya 80 mpaka unakuja miaka ya 95, Dar es Salaam Young Africans ulikuwa wakifunga goli, ushangiliaji wao walikuwa wanashangilia CCM, CCM, CCM.
Kuanzia 80. Okay, ndio ulikuwa ushangiliaji wao
Kwa hiyo kilichofanyika juzi, rais wa Yanga kwa sababu anakwendana na takwimu, anakwendana na historia, akaona hakuna namna ambavyo ya kutenganisha kati ya Dar es Salaam Young Africans na Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi walinipa sana faraja kwa sababu nimeona wamekwenda kukichangia chama changu,
cha CCM.
na sababu nia na mazumuni kukuchangia kuona namna ambavyo Chama cha Mapinduzi CCM kinaendelea kushika hatamu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi mimi kama KISUGU niwapongeze sana Dar es Salaam Young Africans katika hicho ambacho walichokifanya. Lakini ukija katika upande wa pili, tuliwahi kuzungumza, baadhi hata mashabiki wa Simba kutaka kutuelewa. Nilipokuja kusema Engineer Hersi Said ni mtendaji ndani ya kampuni ya Ghalib, kwa maana GSM, na nikasema unapokwenda kumzungumzia Engineer Hersi ni rais wa Dar es Salaam Young Africans, fair competition haiwezi kupatikana kwa staili hii.
Kwa maana unamaanisha kuna conflict of interest.
Yes, lazima. Na ndio maana leo GSM alipojitokeza kwenda kudhamini vilabu 6, sisi mashabiki wa Simba tulizungumza tukasema hii haiko sawa.
Kwa hiyo Hersi ya kuzungumza pengine ni kwa sababu ya anapigania maslahi ya GSM. Unakusudia nini? Au mimi nimera
Yaani maana yangu kutaka kuonyesha hizi kauli ambazo watu walikuwa wanatofautisha kati Engineer Hersi na Yanga, na ni GSM na Yanga. Huwezi kutofautisha kwa sababu mtendaji wake ni mmoja.
mmoja.
Kuna sehemu Jafet, nisikilize, nataka kwenda hapa watu wapate kunielewa zaidi. Engineer Hersi ni rais wa Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi Ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Afrika.
Maana yake katika kitendo kilichofanya juzi, mpaka mtendaji wake mkuu Itime anakuja anakana. Hivi ni kweli kwamba mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hajui kanuni na sheria za mpira wa miguu Afrika?
Unawaza
Kwa sababu football kwa maana ya mpira umekwenda kutenganishwa kati ya mpira na siasa. Wenye mpira wao hawahitaji siasa kwenye vilabu, wenye mpira wao hawahitaji siasa kwenye mpira. Maana yake kile ambacho alichofanya President wa Dar es Salaam Young Africans kwa niaba ya Yanga yake, wamekwenda kuvunja kanuni za football.
Kwa hilo alilolifanya.
Sasa leo hii Mtime anatoka na kwenda kukana maneno aliyozungumza Engineer Hersi. Aliyakuwa engineer wakati anazungumza, kila mmoja alimuona namna ambavyo alivyozungumza. Na una sababu gani ya kukana aliyakuwa kilichokwenda kufanyika ni sahihi?
Yaani mtizama
Kwani kibaya kipi kilichofanyika kana kwamba mpaka leo Dar es Salaam Young Africans wende waandike barua ya kukana maneno ya rais wao?
Kibaya kipo, umeshasema mamlaka haihitaji mpira uingiliwe na siasa au siasa iingilie mpira.
Na ndio maana nikasema hakuna kibaya kwa upande mmoja, kwa sababu wamekwenda kukichangia chama changu.
Sasa iliyokwenda kuchangia ni taasisi inayohusika na mpira
Jafeti, Dar es Salaam Young Africans ni taasisi kubwa. Simba Sports ni taasisi kubwa. Niwapongeze sana viongozi wa Simba, ni smart. Wanaamini na wanajua kwamba kwa mujibu wa taratibu za wenye mpira wao hawahitaji kuchanganya kati ya mpira
na siasa.
kuishi. Wewe mwenyewe utachagua namna ya kuishi katika dunia ya sasa. Kama utaendelea kuishi kujiumiza kila siku, jezi zako unanunua unazipiga moto tu. Hayo ndio maisha ambayo wewe umeyachagua. Utaendelea kuteseka na utaendelea kuchoma moto jezi kila ukicha. Njoo kwenye timu ya mpira Simba Sports.
Unadhani kofia mbili alizozibeba Engineer Hersi, kwa maana ya rais wa klabu, lakini pia niite ni mfanyakazi kwa makampuni ya GSM, unadhani ndo imeleta uzito haya yote kujitokeza kwa hivi sasa? Pengine alishindwa kutambua asimamie katika namna gani ambayo ingeweza kuwa ni nzuri zaidi na haya yote yasingetokea. Na swala lingine ni kwamba kama lililofanyika lilikuwa ni sahihi, kwa nini itolewe taarifa kwa umma?
Jafet, hakuna swali lolote duniani ambalo halina majibu. Lakini kwa hili naomba tuliache.
Ukiwa unakusudia
Moja, hili jambo linatakiwa lizungumzwe katika uwanda mpana sana Jafet. Interest ni kitu kigumu sana kukizungumzia katika nafsi ya mtu. Leo hii nyinyi mnaona waandishi wa habari alichokifanya juzi ndio kosa kubwa, lakini kwenye football kuna kosa kubwa limefanyika kwenye nchi yetu tulizungumzi.
ambalo ni lipi mpaka sasa ambalo unalizungumza?
Mtu mmoja ambaye ana interest na timu moja kwenda kudhamini zaidi ya vilabu 6 kwenye football. Haya mambo ambayo ndio tumeyalea, matokeo yake ndio haya leo yanakwenda kufanyaje? Yanatokea. Mtu anaamini kwenye nafsi yake ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anachokifanya kwenye mpira. Sisi tulisema, kwa hiyo wao kama wanaamini baada ya kufanya kile jambo kuna interest imetokea, kuna sitofahamu imetokea, lakini pia waamini udhamini wa vilabu vingi kwenye timu, mtu mmoja kudhamini vilabu vingi, pia kuna interest ndani yake nafanyaje? Inatokea. Lakini Leo waandishi mmeshika, kila mmoja akiamka, barua barua imekana barua. Haya tuliyatengeneza sisi na kuyalea, na ndio maana leo yamefanyaje? Yameota mizizi.
Unahusikaje wewe kwenye kulitengeneza hilo mpaka kufikia hii taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu ya Young Africans? Wewe kama mdau wa michezo umehusikaje katika hilo, au ni baadhi ya watu wachache ndo wanahusika katika hilo swala?
Yaani sijakuelewa, weka vizuri sawa sawa.
Umesema mmehusika kulitengeneza hilo na kuuliza wewe kama
Yaani maana yangu nyinyi waandishi ndio mmehusika kuyatengeneza haya.
kivipi
Kama mngekuwa mnasimama kutoa elimu kwenye kanuni na taratibu za mpira zinavyotaka, hawa wasingejisahau kwenda kufanya kile ambacho walichokifanya.
kuichangia CCM?
Swala si kuichangia CCM, swala kwenda kukinzana na wenye mpira wao. CCM, niwapongeze viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wao walijua, wakaweka staili mbili za kuchangia Jafet. Wakaweka staili ya kwanza ya kuchangia kwa bayana, wakaweka staili nyingine kuchangia kwa siri. Kwa nini waliamua kufanya hivi?
Kwa sababu walijua kuna watu wengine hawataki kujulikana, kuna migongano inaweza ikatokea kama hii.
Mwana kulitafuta,
Mwana kulipata. Unadhani Young Africans walikuwa wanahitaji kuzungumzwa au kuonekana kuwa nao ni sehemu ya waliohusika kukichangia Chama cha Mapinduzi? Ndio maana rais wake akanyanyuka na kuitaja Young Africans kuwa imetoa kiasi cha milioni 100.
wao waliamini. Moja, kuamini kwao waliamini kufanya vile ni kwenda kutengeneza brand kubwa zaidi. Lakini mimi naamini kile ambacho kilichofanyika, matokeo yake ndio haya, wanakuja kukanana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe
Unao uwezo wa kuchangia, lakini usijulikane kwamba umechangia na jamii, lakini taasisi au chama kikajua kwamba fulani amefanyaje?
amechangia.
Changia. Wewe unaamini wako watu wakubwa kwenye nchi waliochangia Chama cha Mapinduzi hali ya kuwa hawajaonekana.
Hapana. Hapana. Kuna michango ambayo ilikuwa ni sirini na kuna michango ilikuwa bayana.
Jafet, Simba na Yanga ni taasisi kubwa. Tunapoamini na tunapoamua kuwapa watu management kwenda kuongoza, basi lazima tuangalie kwanza busara na hekima wanazo ili kwenda kuongoza hizi taasisi.
Umesema huwezi ukaitenganisha Young Africans na Chama cha Mapinduzi. Toka 80 mpaka 95 umedai shangilia yao ilikuwa ni ya CCM CCM. Unakusudia nini ukisema hivyo? Katika hilo ulilozungumza na yale ambayo yameendelea, hususan mwezi mmoja uliopita tulimuona Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji, wao pia wakiwa wana katika kile kinyang'anyiro cha kutia nia, tumewaona majimbo tofauti. Swali ni kwamba wanaamini kwamba ni njia inayoweza kuwafikisha kwenye eneo ambalo wanalihitaji, kwa maana ya hatima ya kupata uongozi kupitia Young Africans, ukitoa madaraka ndani ya klabu, kwamba kuna madaraka ya umma pia wanaweza wakayapata.
Jafet, Engineer Hersi Said na Arafat Saidi ni Watanzania, Arafat Haji ni Watanzania hawa.
Arafat Haji,
Lakini pia mimi naamini ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi
Wana haki zote za msingi kwenye Chama cha Mapinduzi. Wana haki ya kuchagua na wana haki ya kuchaguliwa.
na kuchagua
Kwa kile walichokifanya, kwanza wametumia demokrasia kwao wao wenyewe kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi inavyosema.
kama katiba inavyosema.
Lakini pili, wako watu wanaamini ziko njia ambazo unaweza ukapita kupata nafasi sahihi za kwenda kuwatumikia Watanzania. Leo Arafat anakwenda mfano kuwatumikia Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi kuna muda anakwenda kuwatumikia Dar es Salaam Young Africans. Lakini kuna muda wanakaa kwenye mindset zao, inakuwaje na tunafanyaje ya kuweza kupata nafasi ya kwenda kuwatumikia Watanzania. Wanaamini yawezekana Yanga ndio ikawa njia sahihi ya kupita ili kuna namna ambavyo tunakwenda kupata nafasi kwenda kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo mimi no doubt katika kile ambacho wafanyaje walichokifanya, na niliwahi kuwapigia simu kuwapongeza katika maamuzi ambayo walioamua kwenda kuona namna ambavyo wanakwenda kukamilisha katiba ya Chama cha Mapinduzi. Maana yake wana haki ya kuchagua na wana haki ya kuchaguliwa.
Lakini bado kasalia
Mimi nahusisha Dar es Salaam Young Africans na chama.
Na nikasema hili hakuna mtu yote anaweza kupinga. Yanga walikuwa wakipata goli miaka hiyo ambayo nilizungumza, walikuwa wanashangilia vipi dhidi ya CCM, CCM, CCM.
Mimi nitaomba nimalize na swali la moja la mwisho la msingi. Ni sahihi serikali inapochangia timu za mpira wa miguu, ila ni kosa kwa sababu serikali inakuwa inaongozwa, kiongozi wake anatokana na chama cha kisiasa. Utatusaidia kutupa tofauti ili watu waweze kuelewa. Nimeona komenti nyingi zinauliza lilikuwa linatoka goli la mama, linatoka goli la mama, na watu walikuwa wanalifurahia. Kosa la Young Africans liko wapi? Wao pia wakiichangia au wakikichangia Chama cha Mapinduzi, kuna kosa? Yani nje, achana na swala la kafu na taratibu zake, wewe unaona kuna kosa lolote hapa?
Jafeti, ili katiba ya football, katiba ya vilabu, niseme katiba ya vilabu, katiba ya vyama, kwanza iwe released, lazima igongwe muhuri na serikali husika hiyo nchi.
Baraza la michezo sasa.
Leo hii hiyo katiba ya FIFA nina ushahidi imegongwa muhuri na serikali ya Uswizi. Kwa hiyo serikali kwenda kuchangia maendeleo sio dhambi. Sio dhambi.
Dhambi
Ila wenye mpira wao kujihusisha moja kwa moja na mambo ya siasa.
ni dhambi kubwa.
Na ndio maana kwa kumalizia, na mimi juzi pale umeona kwenye mashindano ya CHAN, shirikisho la mpira Tanzania limepigwa faini, una habari hiyo? Si ndio?
Picha
Picha ile umeiona amekwenda kupigwa nini?
fine
Kupigwa faini. Maana yake nini? Nini umejifunza? Maana yake wanasema kwamba mpira na siasa ni vitu viwili.
tofauti. Hata kama kiongozi wa serikali wakati huo ikionekana picha yake tu linakuwa ni kosa.
Yes, juzi.
Hizi taratibu inabidi zilainishwe kidogo. Hata picha tu KISUGU inakuwa ni changamoto, picha
Ndio ujue wenye mpira wao wametenganisha sana kati ya mpira na siasa.
na siasa.
Kwa hiyo mimi nimepata na shock kidogo. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ile kanuni nafikiri alikuwa hakuiona.
Linawezekana hilo?